Excellency Right Honorable Fred Matiang'i, mnapokea salamu yake, anawapenda sana sana sana.
Na huyu
Na hivi karibuni mtamuona. Kwa mada yenye mumeleta hapa, nimesikia kuna mama mwingine kule Machakos hafanyi kazi, hospitali haina madawa, watu wanakufia ndani.
hii
Unajua, mimi niliambia Wakamba, sijui wanaangalianga wapi kuchagua wamama kama wale.
saa hii
Huyu Wavinya inafaa wampeleke nyumbani. Na mimi nataka kuambia Wakamba, mwache kujaa Nairobi, endeni mtoe huyo mama aende nyumbani bwana. Mko hapa Nairobi bure na watu wanakufa kule Machakos.
Bwana, wachana Wakamba bwana.
Unaona? Nimesema tu mwache kujaa hapa.
Wachana Wakamba bwana.
Unajua,
Order members, we. Order.
mimi nimeambia Wavinya, sijaambia wewe.
We. Kidogo, kidogo Dennis. Unajua rules za bunge. Kama unaona kitu imekusinya, beba mkono nikupea time umuulize. Come forward.
Mr. Speaker, mtu akisimama kwa floor na tu hapa tuko siasa, si hapa
Yes.
Bali bakuzana ndalanga sijui kamana bakabale.
tunapiga tu siasa. Wewe kuidentify wasema Wakamba wanakufa. Wanakufa na nini wanakufa? Kama una support for example, una support Matiang'i.
Manyire nyina mwana wali nyina mwana.
Simama na Matiang'i wako juu Wakamba inaniuma, mimi ni Mkamba. Unaongelea Wakamba na wewe ni wa huko.
Ya?
Tuongee ya huko kwetu.
Mimi nimesema hivi,
Eh.
nimesema mama Wavinya ameacha hospitali haina madawa.
Nabola.
Watu wanakufa kwa hiyo hospitali kule Ukamba, kule Machakos.
Eh, nichakaranga waliana.
Na nimeambia Wakamba waache kujaa Nairobi. Sijataja mtu. Ni Wakamba. Waende wafukuzwe huyo mama aende nyumbani. Hii maneno ya mnaleta hapa ya ugavana Nairobi. And I want to be very categorical today. Very categorical. The issue of Nairobi needs a person who is mature.
Wewe zima hiyo stuff bwana.
Ah, tutatee bubu.
Mtu ambaye ni mzaliwa wa Nairobi.
Bubu.
Mtu ambaye amekaa Nairobi, amechaguliwa tamu ngapi? Tatu. Huyo mtu anajua Nairobi. James Mwangi Kaguya.
Ah, shindwe.
Shindwe.
Wasiogopi.
Sasa wewe huwezi kuwa mrefu.
James Mwangi Kaguya. Yes. Huyu mwanaume anaitwa James Mwangi Kaguya. Sio mtu wa perepere mingi.
We.
Sio mtu wa perepere mingi.
Kwa hivyo unapinga babu?
Huyu ni mzee ametulia. Mzee ambaye akikaa anaangalia vile Nairobi itakuwa mzuri. Mimi niko hapa kuwapea manifesto kidogo ya James Mwangi Kaguya.
Hakuna, hajatulipa.
Unajua huyu jamaa, kitu ya kwanza akiingia Nairobi, kila ward,
Hajatulipa. Wewe nyamaza, Mutinda hajatulipa. Hata wewe hajatulipa.
huyu mtu wa media ananisumbua.
Bana. Hakuna haja kumarket mtu hajatulipa speaker.
Beba kamera yako uende, bwana kupembeleza.
Nasikia hata babu hajawalipa.
Angalia huyu.
Order, order members. Order.
Bado sijaongea, huyu
Hakuja kuwa kufa.
Order members.
Hapana.
Order.
Babu hajalipa.
Order, Bwana Willy, kulingana na sheria na structure za bunge, uanga mada imekuja kuhusu Nairobi.
Amemarket sana bwana.
Ngoja, inaongelea kuhusu Nairobi. Na huyu jamaa maybe tuna mtu wake anafanya nini?
Huyu bubu. Ako kwa payslip.
Anauza.
Ako payslip.
Hiyo iko allowed.
Sisi hatuko payslip.
So akuwe kwa slip hapa ndio inalipa watu kweli hapo wrong.
Pesa.
So mimi napea time aendelee amalize.
Ah ah.
Nauza.
Mr. Speaker, Willy, beba kamera yako upotee. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Mimi manifesto ya James Mwangi Kaguya iko kwa akili yangu. Na huyu James Mwangi Kaguya amesema akiingia ugavana, kila ward vijana kila ward vijana 60 watakuwa wanapewa kazi ya kufungua mitaro. Hakuna kijana ataenda kwa ward ya mtu. Kila kijana kama hapa, for example, hapa mahali tuko hapa, vijana wa Jacaranda watakuwa wanapewa kazi ya kuclean hapa Jacaranda inakuwa clean. Wewe Saturday unapata mshahara yako unakula na girlfriend. Huyo ni James Mwangi ka. Huyu James Mwangi Kaguya pia amesema sababu mnakufa sana hapa Mama Lucy na Mbagathi Hospital.
Amesema kuwa ya kwamba ataweka madawa na alipe madaktari, msikufe tena. Huyo si ni mtu ako na akili? Nyi mmeshaiona James, mmeshaiona uona. Alafu nikimalizia namalizia nikiwaambia hivi, mkae mkijua huyu mwanaume pole mcha Mungu anaitwa Fred Okengo Matiang'i ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027.
Hii advert ni mingi sana. Hii advert ni mingi.
Joseph Asamba.